Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa, Mama Dangote pamoja na Diamond na Romy Jones, familia kama familia.
Yep. Familia yake. Yep.
E bwana, hawa Team Zari sasa, hiki tunasema ni kumpanda mtu kichwani.
Mnampangia maisha. Eh? Yaani mnamuingilia kwenye maisha, fanya hiki unachokitaka, kitu ambacho ni impossible yani.
Kumbe nimeshagundua hawa Team Zari wote wana akili kama za Zari,
Yep. Kwamba
wanalazimisha vitu
wana force kitu kiwe hivi, yani wewe kama usha kutokea ukasema hivi, alafu tena ukaja kuona tena umeenda kinyume, wasema hapo umekiuka masharti. Wewe si usemaga hivi na hivi. Wewe wanalazimisha vitu ambavyo Diamond afanye vitu vingine ambavyo si unampangia maisha, ile ni ya kwake, akaunti ni ya kwake, na kila kitu ni cha kwake, bando ni la kwake, simu ni ya kwake, alafu unampangia vya kufanya kwenye vya kupost kwenye simu yake.
cha kuposti.
Wanaumia sana hawa.
Sasa bwana, Team Zari inavyoonekana ni kwamba bado wana ile hasira ya Diamond kufuta picha ya Tiffah kwenye akaunti yake Instagram.
Ya Tiffah.
Na by the way, yule ni mtoto wake, manake hata kama akimkana nyie haiwahusu kwa sababu yule ni mtoto wake.
Yeah. Haiwahusu.
Sasa kufuta kitendo cha Diamond kufuta picha kwenye akaunti ya kwake, picha ambayo aliposti siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah.
Yep.
So Team Zari bado mpaka sasa hivi inawauma.
Yeah.
Na Diamond bwana, siku za nyuma kidogo aliwahi kusema kwamba kwenye akaunti yake Instagram bwana ni special kwa ajili ya biashara yake ya mziki na matangazo, ma endorsement ambayo anaingiziwa pesa na vitu kama vile, lakini vitu vyake binafsi, familia yake na nini, sasa hivi anakuwa posti.
Biashara zake. Sawa. Okay.
Sasa ndio maana hata alipofuta ile picha ya Tiffah watu na Dylan, watu wakasema kwamba Saishaga sema kwamba bwana kwenye akaunti yake ni hivi na hivi na hivi na hivi, kazi kazi.
Na Dylan. Kazi kazi tu.
Sasa leo Diamond bwana kaposti, jana aliposti video ambayo inamuonyesha mama Diamond pamoja na Romy Jones, au sio?
Okay. Yep.
Wakiwa kwenye magari yale na nini, ma Rolls Royce na hebu tuangalie hapo hiyo video.
Magari yale ma Rolls ma Cadillac.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Zari Nation akaja akasema kwamba mimi nilizani alisema kwamba kwenye akaunti yake sasa hivi ni kwa ajili ya business pamoja na kazi zake tu. Au vipi, wamefuata nini hapo?
Mbona tena kaposti
Kwa maana yake ni kama vile wanampangia.
wanampangia, lakini ile ni familia yake. Alafu ile pia hiyo pia ni kuposti magari yake yale ni vitu vyake anavyovimiliki, yani unajua zile, yani sema kama yani sio hata tatizo, yani kwa Diamond kuacha kuposti kwamba eti akiposti magari yake ni itakuwa ni si kwamba kazingua.
Yaani hao wenyewe wanachokimaanisha ni kwamba kwa nini aposti picha za Mama Diamond pamoja na kina Romy Jones
Wakina Romy Jones. Okay. Wakati ya Tiffah aliondoa.
wakati Tiffah alifuta na akasema sasa hivi ni kazi zake tu. Je, Mama Diamond na Romy Jones ni kazi zake?
Kazi pia. Okay. Lakini unaona anaweza kaposti pia zikakata siku tatu akafuta kama alivyokaa Tiffah.
Si mpangia mtu maisha.
Alikaa baadaye akaja akaiondoa. Pia anaweza kafanya hivyo akaja akaziondoa. Kwa hiyo mimi sioni kesi. Sema tu Team Zari wanapenda sana kutafuta chokochoko, wanapenda vitu wavikuze vitu vidogo ambavyo vina hata maana, watakiwe kikubwa sana ili Diamond aendelee kuonekana ni mtu ambaye alizingua kufuta picha ya Tiffah.
Da, wewe mwingine akaja akasema exactly. Anasema hongera sana Zari, haukuruhusu Diamond aweze kufanya birthday party nyingine na Tiffah nchini Tanzania.
Sasa hakuruhusu wakati Team Tanasha wanadai kwamba Zari Diamond alikataa.
Anapewa hongera Zari kwa kuturuhusu.
Alipokataa na alikuwa ameshamfukuza na Dark Stallion, wameshaachana na anamwambia mimi nataka niende Tanzania kwa Diamond kwenye party. Diamond baadaye akaja akavunga tena akakausha. Zari akachukia, akamind. Kwa Team Zari pia wanaonekana kama vile walichukia Diamond kutofanya party ile kwa sababu mwanzoni walifurahia sana. Kipindi kile Diamond anaongea na babake, Tiffah anaongea na babake na Diamond anamwambia kwamba hivi tutakuwa na party kwa Tanzania kubwa sana, kwa hiyo tutafanya, wakafurahi sana, tunafanyiwa party kubwa. Je, Nillan itakuwaje? Nani Dylan itakuwaje? Unaona watu wengine wanasema kwamba jamani, Diamond kama mtafanya party basi mjitahidi mfanye na yule mtoto mwingine mjumuishe Dylan.
Dylan.
Na Esma akawasema kwamba msitupangie kwenye familia yetu sisi, msitupangie cha kufanya. Kwa kila mtu anafanya kitu ambacho moyo wake anataka, msitupangie tufanye nini. Tayari mna mambo.
Huyu hapa akisema kwamba eti Diamond ni business likija swala la watoto tu. Jamani.
Lakini kwenye vitu vingine ni fresh.
Fresh.
Lakini wale watoto sasa nyinyi inauma nini wakati watoto ni wa kwake? Yeye ndo anajua wanakulaje, wanalalaje, ada ya shule imekata, imefanya nini. Yeye ndo anajua, wale ni watoto wake. Sema
Zari Nation akaja akasema kuna mtoto mmoja ndo amesababisha yote hayo.
Thailand. Mimi lazima niseme ukweli.
Bila kuogopa macho.
Kwa Team Zari, Team Zari wanaamini kabisa kile kitendo cha picha kuondolewa, ile picha kuondolewa ya Tiffah ni Dylan ndo chanzo.
Bila kupepesa macho.
Dylan maanake asingekuwepo ile picha ingekuwepo. Wanaamini hivyo. Lakini Diamond ashasema bana yeye. Sisi mimi naamini kauli ya Diamond kwamba si yeye kupost mapicha picha ya nini atakuwa na post, lakini kwa muda na anaondoa vitu ambavyo vina maana, vina mashiko, kwa sababu anasema kwamba itakuwa tuwe serious kwenye kazi, kwa sababu sio unaposti picha watu notification inaingia wanakuja kushangaa tangazo la kuku za kienyeji. Anasema sasa jamaa siku hizi hana hata issue yoyote. Kwa hiyo ile concentration inakuwa haipo kwenye page yako. Itakuwa anapost hivi notification inaingia, Diamond kasema kapost nini? Akiangalia pale anakuta kitu cha maana, anasema Diamond kasema kile hiki. Unaona, jamaa na mbinu za kazi za biashara, sio kila kitu unapost post vitu ambavyo vina maana. Kwa post kama una post challenge ya ngoma yako fresh.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba yani mtoto mmoja tu ndo amesababisha na wengine wote wateseke. Zari Nation akaja akafyonza. Huyu mwingine anasema kwamba ndio kome sasa kutoka toka na wanaume hovyo. Kwa sababu kwamba anatamani muda urudi nyuma Diamond, kwa sasa hivi hawezi kurudia kosa, lakini ndio hivyo Zari kasha move.
Jamani. Yaani mtu anamlisha maneno mtu. Anaamua yeye kutunga maneno yake afu anampa mtu haya sema kwamba ya lazima itakuwa ni hivi, sababu itakuwa ni hii na hii. Kumbe hata hamna kabisa.
Sasa kwamba it's too late dear, anasema kwamba msalaba nao huo hadi kabrini kwake. Umeingia saa kwamba anasema akae tu kutuonesha magari yake. Umeingia saa kwamba anasemaje? Anasemaje? Okay. Hapa maandika nje ya mada, lakini hizo ndo baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kuziandika.
Ametoka.
Lakini jamani, Team Zari, mimi tu kitu ambacho naweza nikawashauri ni kwamba simpangie mtu maisha, mwache mtu aishi anapotaka.
Wanaumia Team Zari. Maisha yake, mtoto ni wa kwake, akitaka siwaposti kabisa fresh, lakini Yesu anahudumia kama kawaida. Kwa hiyo yeye ndo anafanya maamuzi kwamba nifanye hiki nisifanye hiki, na sio kuanza kumpangia pangia mara hiki kaenda hivi imerudi, inakuwa sio poa ese. Mwacheni bana Diamond na maisha yake, I enjoy kabisa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.